Shule na elimu ya primary ilikuwa imefanywa bure, ya day secondary school ilikuwa imefanywa bure, lakini hivi sasa watoto, wazazi hawawezi kupeleka watoto shuleni kwa sababu ya vile Kasongo William Kipchirchir Arap Ruto amefanyia nchi yetu tangu ashike hatamu za uongozi. Ndio tunasema sisi katika United Alternative Government, yani serikali ile ukite, eh? We are saying Kasongo, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, andu a Katutu mwamuka mwathi vaa kũkũna kura. Kasongo ni one touch ndio akuwe one term. Kitu inaitwa SHA hii ya matibabu imeharibika, lakini mimi kwa sababu sitaki nizungumze sana, kwa sababu tuko wengi, nataka tu kuongea jambo moja. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema yeye ako kadi. Je, nyinyi mko kadi? Mumechukua kura? Kwa hivyo mko tayari? Kwa sababu Kasongo alisema watoto vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu. Sasa sisi tumesema tunataka kumpiga risasi moja, hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu unakuja. Na risasi hii moja ni hiyo kura yako. Tunaelewana kwamba Kasongo itakuwa risasi moja, one touch, one term. Harambee! Mimi nataka tu kutahadharisha kwa hayo mambo ya kura, kwa sababu tunajua Kasongo na hawa watu wake wa IEBC ambao wamejifanya kichwa ngumu, hawasikii yale ambao tunasema kila siku. Hivi jana katika bunge, mheshimiwa kijana mdogo anaitwa Mwenje amesema kuna uhasama unaendelea katika mambo ya kuchukuaji kura. Amesema amepeleka watu kutoka kwa constituency yake, wamechukua kura. Siku mbili tatu wakienda kuangalia, ni watu walisema wanachukulia hapo Embakasi. Mmoja amekuta kura yake ameandikishwa ako Mbalambala, hiyo ni Garissa. Mwingine amekuta kura yake iko Wajir North. Mwingine ako Fafi. Hii ujanja Kasongo anajaribu. Ndio naona watu wa IEBC kila wakati tukiita tukisema tufanye mkutano, hawataki tufanye mkutano, kwa sababu ile njama wanataka kufanya ni kuhakikisha vijana hao kama hao, na labda hata hapa Katutu. Siku ya kupiga kura, ukienda hapa Katutu, unakuta wewe kura yako